Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, na hivi sasa ndio umewadia ule wakati wa kuingia kwenye jukwaa la afya. Kama nilivyokueleza tulipokuwa tunaanza hii leo, tutakuwa tunaangazia tatizo la fistula. Ndani ya studio tayari wageni wameshafika. Ninaye Dr. Hilary Mabea na mwanadada Sharon Korir ambaye yeye ni mwanzilishi wa Save a Woman Fistula Foundation na pia ni mwathiriwa wa fistula. Atatueleza zaidi ilikuwaje, kuwaje, yalianzaje anzaje mpaka mwisho akaamua kwamba na mimi naanzisha shirika ambalo litakuwa linawasaidia kina mama. Daktari upande wa pili naye amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanawake ambao wanapata tatizo hili la fistula wanapata usaidizi ambao unafaa na pia kutoa hamasisho kadha wa kadha kwenye sekta hiyo. Daktari, nianze na wewe. Kuna mtu ambaye pengine neno fistula analisikia leo kwa mara ya kwanza. Mtu akisikia fistula na hajui fistula, aelewe fistula ni nini?
Asante Mwanamisi. Ni kweli kuna watu wengi hawajui fistula inamaanisha nini. Fistula ni wakati mkojo ama choo inatoka peke yake kwa mama, ana control, inamwagika mkojo, saa ingine both mkojo na choo inamwagika bila control, hawezi kujicontrol. Na hii inawezekana kutokana na mambo mingi, pengine ameenda kupata mtoto kwa maternity, huko chini imepasuka, alafu sasa shimo inatokezea ambayo inamwaga mkojo na choo pamoja. Hiyo ndio inaitwa fistula.
Kwa hivyo fistula inasababishwa tu wakati mtu anajifungua, ama kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kuchangia mtu kupata fistula?
Sana sana kwa nchi zetu za Afrika ama nchi zile ambazo hazina nguvu zaidi, unakuta ya kwamba fistula inakuja na wakati mama anaenda kupata mtoto. Hiyo ndio kubwa kabisa, like 75%. Na kuna wale wanapata pengine kansa ya cervix, na hiyo inaweza leta fistula wakati wamechomwa radiotherapy, inaweza leta fistula. Kuna wale wanapata pengine accident, na hiyo inaweza leta fistula, na wengine wasichana wadogo wakifanyiwa sexual assault, na hiyo wakipakwa, hiyo inaweza leta fistula bado. Na kuna tena wale wanasaliwa na fistula, yani kunaitwa congenital, yani mtoto amesaliwa mdogo na ako na fistula. So hiyo ni wengine ambao wanapata fistula kwa hiyo level, lakini sana sana kwa nchi yetu ni kupata mtoto kwa sababu mtoto amekaa huko chini kwa masaa mingi. Alafu kuna wale ambao wanapata pengine wameenda operation fulani, pengine ya kutoa nyumba ya mtoto, na wakati wanafanyiwa hiyo operation, hata ile operation ya cesarean section, hiyo bado inaweza leta fistula.
Okay, kwa kifupi kwamba fistula iko viwango tofauti tofauti.
Yes.
Na nina hakika kwamba matibabu yake pia yatakuwa kulingana na vile viwango.
Yes, na inategemea matibabu yake na cause, yani ni nini imesababisha hiyo ya fistula. Na daktari ambaye anahitimu anajua vile anatengeneza hiyo shida ama anatengeneza mgonjwa, anajua levels ambayo anaweza fanya kusaidia huyo mama.
Sawa sawa. Mara nyingi daktari, tunapozungumzia fistula kama ulivyosema, katika nchi zetu za Afrika inayojulikana sana ni fistula ambayo inatokea wakati mama anajifungua, lakini kuna kitu ambacho umesema na nina hakika wengine pia wamekisikia kwa leo kwamba kuna ile fistula mtoto anazaliwa nayo, na huu utakuwa ni mtoto wa kike. Unajua wengine tukisikia mtoto tu akili zetu zinakuwa kumbe watoto maskini nao wanaweza kuathirika. Pengine mwanzo tuanze kutuelezea hii fistula ambayo mtoto anazaliwa nayo inakuwa namna gani, na mama ambaye amejifungua ule mtoto atajuaje kwamba huyu mtoto ana fistula?
Yes, unakuta kwamba wakati mtoto amezaliwa mdogo na mtoto mdogo akizaliwa lazima choo inatoka na anaweza kutoa mkojo hiyo saa hiyo kabla hata cha dakika moja mbili baada ya kuzaliwa. Watoto wengi wanakojoa immediately na wengine wanaenda choo. Sasa kuna wale unakuta ya kwamba choo haitoki mahali pake. Njia ya choo iko inatoka ndani ya njia ya uzazi. Sasa wakati daktari ameangalia mtoto immediately ashatoka, anaweza jua kwamba huyu mtoto hajakaa vizuri.
Na immediately anaweza angalia, anaambia mama, mtoto wako ako na shida fulani fulani, ako na fistula ama ako na shimo ambayo haiko mahali pake, ama saa ingine njia ya choo imefungana kabisa, hata mtoto hana njia ya kupitisha choo. Ama njia ya mkojo haikutengenezeka vizuri, inaitwa ile mpira ya kutoa mkojo inaitwa urethra. Unapata ya kwamba haikutengenezeka vizuri wakati mtoto alikuwa anakuwa ndani ya mama. So wakati mtoto anazaliwa unakuta kwamba hii tube iko kwa njia nyingine tofauti, na daktari anaona tu, na anaweza ambia mama kwamba mtoto wako hauko sawa, pengine anahitaji operation, immediate operation ama operation ambayo inaweza fanywa baadaye. Inaitwa congenital fistula malformation. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo unatuambia kwamba ni muhimu mtu kuzaa katika kituo cha matibabu, manake ni wakati ule pale utakapojua. Unapokwenda kujifungulia katika kituo cha hospitali unaweza kupata kujua iwapo mtoto atakuwa na matatizo kama hayo.
Kweli kabisa.
Mtazamaji, tuko hapa, daktari ameanza kutueleza fistula ni nini, na pia Sharon Korir yuko hapa atatueleza mengi tu kuhusiana na safari yake ya kuwa mwathiriwa wa fistula hadi kufika kuwa katika champion wa fistula. Manake tutamuita champion. Sio wengi ambao wana ule ujasiri wa kujitokeza na kusema kwamba mimi niliathirika hivi. Manake kama alivyoeleza daktari pale, ni jambo ambalo linamathiri mama katika sehemu ambazo ni za siri, na sehemu za siri mara nyingi huwa hazizungumziwi hadharani, lakini kwa Sharon kujitokeza kuja hapa na kusema naja kutoa hamasisho ni jambo ambalo ni la kutia moyo sana. Wewe unaweza kuzungumza na sisi, unaweza kushiriki katika mada yetu ya leo kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Iwapo utakuwa una swali lolote kuhusiana na fistula, unaweza kulituma kwa sasa, kisha baadaye nitamrushia iwapo litakuwa linamlenga daktari ama litakuwa linakwenda kwenye Sharon. Iwapo una chochote ungependa kujua kuhusiana na tatizo hili, swali lolote, maoni yoyote ama chochote ambacho ungependa kupata ufafanuzi, fursa ndio hii ya kuweza kuzungumza na daktari na pia kuzungumza na Sharon kuhusiana na mada yetu. Sharon, karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Unajua, mtu anapokutizama kwa sasa alafu akija akisikia kwamba wewe ni mwathiriwa wa fistula, mara nyingi sijui kwa nini maradhi kama haya yamenasibishwa na sehemu za mashambani. Maanake hata daktari baadaye anaweza kutueleza katika sehemu za mashambani visa vinavyoripotiwa vya fistula ni vingi sana kuliko mijini. Pengine wakati huo wewe ulipopata tatizo hili ulikuwa uko wapi na lilikupata namna gani, na ni mambo gani ambayo yalichangia wewe kupata tatizo la fistula?
Mwanahamisi, kwa kweli nilipata fistula na nikapata fistula nilipokuwa nazaa mtoto wangu, na hivyo that season, hiyo wakati nilikuwa nishamaliza law school, niko kazini na nikapata mimba tu venye nimepata tu mimba mlo wa kwanza, nikapata huu mwingine. Kwa kweli ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana hiyo wakati kwa sababu sikuwa nimesikia kuhusu fistula. Tujifunzwa kuhusu fistula. Nilikuwa hii Nairobi hii, nimepitia masomo yangu katika mpaka kidato cha 4, nimeenda mpaka University of Moi, na sijasikia anything maneno ya fistula. Ilikuwa shock sana kwangu. Na ningekwambia kwa kweli fistula inatendeka kwa wanawake wote ambao wanaweza pata mjamzito, wanaweza zaa. Na si tu wamama ambao wako pale pale mashinani, pale pale hapo saa kabisa.
Hiyo ni dhana, watu wanaidhania hivyo.
So naweza sema kwa kweli it was a shocker. Nilienda labor, nikawa nataka kuzaa mtoto, niko na uchungu, daktari wangu akaja amechelewa. Kuja kuchelewa, mimi mwenyewe nikachoka, nikachoka, nikajizalisha. Kujizalisha, mtoto akanirarua kabisa. Sehemu zote za uzazi mpaka ikaenda ikashikana na sehemu ya kuchoo. Ikawa ni kama ni sehemu mbili na inafaa kwa sehemu moja na inafaa kwa sehemu mbili. Nikaanza kuona kuwa haja kubwa inatoka kwa sehemu ya uzazi.
Sasa ngoja kabla uendelee. Unasema daktari wako alichelewa kufika. Ina maana wewe ulikuwa tayari uko tayari unataka kujifungua, lakini hakuna mtu wa kukusaidia pale, ama nyinyi ni wale ambao mnasema mimi naenda kuzaa mpaka daktari wangu afike ndo anizalishe? Maanake kuna hiyo dhana daktari, sio? Kuna wanawake haswa huku mijini, mtu anasema mimi sizalishwi na mtu yoyote isipokuwa daktari wangu.
Saa ingine, lakini sio kila wakati, kwa sababu uko kwa maternity, kuna maternity nurse, kuna midwife kabisa wameelewa jinsi ya kusalisha mama. So mama anasaa na watu wengi karibu, lakini saa ingine daktari anaweza chelewa, pengine kuna jam, lakini kuna midwife pale, kama leo amesoma, ameelewa vizuri, amehitimu vizuri, anaweza saidia mama.
Kweli hata mimi mtoto wangu wa pili nilizalishwa na nasi, manake daktari alikuwa hajafika. Anyway, tuje kwako.
Kusema kweli nilizaa kwa hospitali kuu sana nchini, one of the best hospitals. Na pia kuwa daktari kuchelewa, Mwanahamisi, mpaka leo huko amemkasirikia kiasi. Maanake kwa nini? Nishakwambia niko labor, alifika akaniinduce, akaniwekea zile madawa za ku-expedite, kufanya haraka. Akakuja kuchelewa, niko hapo, nimeja hata sijui mbona nurses hawakunisaidia. Sielewi kwa nini nurses kwa hospitali hiyo hawakunisaidia vilivyo. Kwa sababu nakumbuka tu nikiwa niko kwa hiyo labor ward na niko kwa uchungu na mtoto ndio anafika na nikajipata tu nimesukuma.
Umesukuma.
Na kusukuma hiyo mtoto akatoka na akakuja kwa hiyo harakati, daktari akafika, akakuja akanishona, ni akaniambia niko sawa. Nikaenda kwa the hali, chumba changu cha, the whole after that, hiyo chumba changu cha kurest. Na nikaketi pale, nika rest, but nikawa naona ni kama kuna kelele fulani. Nikitembea ni kama natoa hewa. Nakumbuka nikiambia nurse, nurse akaniambia, Sharon, huenda ujepumua kwa sababu uko na mtoto ambaye ako na complication kwa nursery, unashinda ukipanda stairs kwenda kumuona. Labda unafaa kufanya hizo makegels, unafaa kufanya exercises za kufanya muscles zitulie. Nikajaribu hizo muscles, hapana. Najaribu kama vile sita hivi.
Hiyo ni baada ya siku ngapi sasa? Siku 6.
Nilikuwa hospitali 21 days
Ah, kwa sababu ya mtoto.
kwa sababu ya mtoto. Sasa hivyo nilikuwa kwa hiyo harakati ya stress, mtoto ako kwa hospitali, very complication, unaona. Sikuwa na, my mind iko imesettle hiyo time. Na ilikuwa sikugundua kuwa niko na fistula, sikuwa nakula vizuri juu ya hiyo pressure. Na ikawa ilikuwa wakati mgumu, mgumu sana, Mwanahamisi. Hata niliporeleasiwa kutoka hospitali nikaenda nyumbani, ndio sasa mtoto amepona, najaribu kukula, najaribu kupona. Ndio nikagundua haya, haja kubwa inatoka katika sehemu ya haja ndogo na siwezi shikilia. Siwezi shikilia haja kubwa, siwezi shikilia haja ndogo. Alafu kuna harufu. Mwanahamisi, natoa harufu si ya kawaida. Na nakumbuka huo wakati bwanangu akawa anateta. Anasema, hii chumba cha kulala haina amani. Kuna harufu hapa, mwanamke ni mchafu, mwanamke amejiachilia. Ni nini umejiachilia kwa huyu mtoto jamani? Ilikuwa wakati ngumu, nikawa sasa najiogopa, najihisi ni kama nimechizi. Things are not okay. Ilikuwa wakati ambao mgumu sana, niliona nikawa vitu haziko sawa, kulikuwa na strain, sitaki wageni. Na Mwanahamisi, mimi hupenda wageni. Mimi hupenda watu wakuja kwangu waone mtoto, in-laws, marafiki. Sikutaka watu wakuja kwa hiyo nyumba.
Self esteem.
Self esteem ilikuwa chini kabisa. Oh, sana. Sikuwa najiamini tena. Sikuwa naona ni kama nitakuwa nitawa sawa. Na nakumbuka after 6 weeks nikapigia sister in law wangu Kenyatta, nurse. Nikamweleza venye kuna kuwa, akaniambia fanya hivi, angalia Royal Media, kuna advertisement ya kampuni fulani pale Kenyatta. Mimi naye nikangoja nikaiona. Kusikiza, ilikuwa Wednesday, screening imeanza. Nikaenda Kenyatta. Fika huko Kenyatta wanawake walikuwa hivi. Wengi. Wengi. Wote unaona mwanamke mzee, kutoka umri wa 30 mpaka kule 65, 70, na unaona pale kwa skirt ziko wet. The reality of fistula, yeah, wako wet. Na ilikuwa uchungu. Nimekaa hospitali 21 days, nimejaribu kupona. Sasa hivi tena narudi hospitalini. Kufanyiwa screening, nikaambiwa niko na rectovaginal fistula, 4th degree tear. Mwanahamisi, nilikuwa na uchungu sana sana.
Ishikilie hapo hapo, tutarudi utueleze. Manake na hakika haikuwa rahisi wewe na hadhi yako vile ulivyokuwa unajichukulia kabla kupata mtoto. Mwanzo unatuambia ulikwenda ukajifungulia katika hospitali ambayo ni hospitali ya hadhi ya juu, sio? Leo unakuja huna namna, imebidi uende Kenyatta kutafuta matibabu.
Atatueleza mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, lakini kama nilivyokuambia, fursa ndiyo hii. Iwapo una swali lolote, una chochote ambacho ungependa kujua, ama una hali ambayo unamjua mwenzako anaipitia, unaona kwamba hii inaweza kuwa ni yale ambayo Sharon anatueleza, unaweza kumuuliza daktari, kisha baadaye tutakuwa tunakujibu hapo baadaye. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu, usende mbali. Muda usiokuwa mrefu tunarudi. Nambari zetu za arafa ni 22422. Makinika ulipo.